Niko katika ofisi za Yanga Sports Club na nimekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa Yanga, Ally Kamwe, aweze kutuambia kwa namna ambavyo amewapokea wapinzani wao kwenda kucheza nao katika robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, Rivers United kutoka kule Nigeria. Naitwa Jenny Kishaya na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeni, kofia imekaa vizuri eh?
Kwanza unaivaa sasa hivi, mwanzo sikukuona nayo.
Imekaa vizuri kofia?
Imekaa mahala pake.
Pake. Hivi ukifunga macho ukawaza mwanaume kama mimi unaitwa nyumbani, bwana, kuna barua yako imekuja huku kutoka kwa Ally Kamwe, utajisikiaje?
Sasa ni mimi huyo unazungumzia mimi au yani mtu mfano wa?
Wewe Jeni Kishayo. Umekaa pap, afu unapigwa simu na mama yako, bwana, kuna barua imekuja huku, kuna kijana anaitwa Ally Kamwe anataka kukuoa. Utajisikiaje?
Sasa uliniambia kwa swala la kufumba macho, kwa hapo nakuwa nimefumba macho hivi.
Waza, yani imagine.
Ngoja niangalie. Nijaribu kuwaza kama sekunde kadhaa. Nawaza kwanza hapo. Tuone, nimeambiwa nifumbe macho. Ili balaa hili. Ili balaa hili.
Yaani nakuhakikishia ukoo wako wote kwanza utakupongeza kwa sababu umepata mganga mzuri ambaye ameweza kumfanya kijana akaja kwenu.
Mganga tena.
Na kama mama yako ni mtu ambaye mpo karibu, atakuuliza mwanangu, umehangaikia wapi? Usifanye mchezo.
Yaani kwa mbali sasa wewe, yani kwa sababu gani iwe hivyo?
Kijana mtulivu kama mimi, mstaarabu.
Hali wewe mstaarabu, mtulivu.
Sio mtulivu, mstaarabu. Nikaleta barua kwenu, huo ni ushindi kwenu Jeni. Mama yako anajua, mama yako anakutazama, anakutazama sasa hivi, anakutazama, mara anakuona Bukoba, anakuona Mwanza, mara sijui upo wapi, sijui Shinyanga. Unakimbizana na magari Mpenja TV na mwanangu. Hivi unafikiri wewe mama yako atakusomesha ndoto yake ilikuwa ni uwe saizi, wewe saizi unakimbizana na kwenye malori kule na kuonaga? Ilikuwa ndoto yake? Haikuwa ndoto yake. Ilikuwa anakuandaa wewe shehati fulani, saizi unapiga tu kaswida, ilikuwa mtukufu kaswida tu je unazungurumisha. Lakini sasa kwa sababu ulikuwa hutaki kuzingatia, ukajifanya kwamba wewe Bontown. Akija kijana kama mimi nyumbani, ataona Jeni, Jeni, Jeni kahangaika. Uongo?
Hali unanionea lakini.
Nimekukabia juu.
Yaani umepiga parefu mno.
Nimekukabia juu. Nimekukabia juu, nimekupunguza speed. Niambie.
Safi, nimefurahi kukuona kwa mara nyingine. Afu kanzu zinakupendeza sana.
Kabisa. Mimi bwana ni kama henga. Ukiweka kitu shangaa tu maduka ya nguo yanahangaika kutafuta mabalozi, wakati balozi nipo hapa.
Natakiwa kuite wewe.
Yaani mimi nikiweka tu nguo watu wanapenda. Kwa hiyo kama Mpenja atafungua Mpenja Classic Wear, balozi niko hapa. Tapiga naye.
Sawa, nilikuwa nazungumza na watazamaji wa Mpenja TV kwa sababu sote tulishuhudia draw ile ya robo finali kombe la shirikisho Afrika, tukaona pale Yanga Sports Club dhidi ya nani? Rivers United kutoka Nigeria, ambao mwaka 2021 waliwapiga nje ndani. Sasa jana wakati ile draw tumeona pale, kaangalia nyuso za viongozi lakini pia baadhi ya wachezaji ambao walikuwa pale, nikaona tabasamu lilikuwa limetawala. Kwa nini tabasamu lilitawala?
Swali zuri sana. Na leo nafikiri ni kwa makusudi tu. Unajua kuna aina ya watu ambao wao walikuwa hawaitakii mema Young Africans. Na nikisema hawaitakii mema Young Africans, sio taasisi. Pengine kuna watu ndani ya Young Africans labda hawaelewani nao. Kwa hiyo hasira zao wanajaribu kuijumlishia Yanga yote. Mimi nakuhakikishia wako watu hapo waliandika makala zao wakawa wamezihifadhi, Yanga haitoboi group stage, haina uzoefu. Walishaandika makala hapa, Yanga tuna rais kijana, rais msela, ofisi na vijana wengi, hii timu haina. Makala nyingi ziliandikwa wakati tunashiriki michuano ya kimataifa. Tulipofika group stage wakasema ili kundi la Mwarabu la Mazembe, Yanga amepata sana hapa na makundi historia yake kapata pointi moja. Msimu huu kapata pointi moja baba mako nyumbani. Yanga afanye vizuri uwanja wa nyumbani. Tukavuka makundi, tumeenda robo finali. Sasa zile makala nyingi za kutuponda zimebakia, hawajazipost.
Zimepungua sasa hivi. Zipo.
Kwa sasa wanatafuta kitu gani tukituwaingize Yanga, yani tuwaseme jambo gani hapa? Ndio wakaibuka sasa wakaanza kuchambua nyuso za watu. Mimi niwaambie, sisi kwanza tumefurahi kwa sababu tunaiamini timu yetu. Wakati tunakwenda kwenye draw, usiku wa draw tunakwenda ile jana, tulishatamka hadharani kabisa, sisi kwenye zile timu tatu aje yoyote yule. Tulitamka hadharani kwamba sisi kwenye hizi timu tatu aje yoyote. Kama hauna timu imara, hauwezi kutamani kila mtu aje. Sisi tuna timu imara ambayo tunaamini sasa safari hii imeimarika zaidi. Tunayo quality ya kutosha ya kucheza michuano ya Afrika. Na michuano ya Afrika sio kucheza home, kucheza away. Kwa sababu moja ya faida ya hizi knockout stage za Afrika sio tu hao uko beta nyumbani. Unachezaje ukiwa away? Sababu unaweza ukaenda nyumbani ukashinda goli 2-0, ukaenda kupigwa 7 away. Hapo haujaweza kumudu bado. Kwa hiyo ili ufanye vizuri away unachezaje? Takwimu za Yanga kwenye group stage away, sisi tuna takwimu nzuri. Umeelewa bwana? Kwa hiyo sisi tuna takwimu tukiangalia aje yoyote huko. Mwenyezi Mungu akaleta rehema zake tukapangiwa na Rivers. Sisi Rivers ni mechi ambayo tunaitaka kwa sababu Rivers walitutoa sisi mwaka 2021 kama ulivyosema.
Goli 1-1 tarehe 12 mwezi wa 9, tarehe 19 mwezi wa 9.
1-1 bila nyumbani na ugenini, yes. Kwa sisi kama Yanga, hii ni mechi yetu ya kisasi, kulipa kisasi. Na hatujasema kwa sababu tunalipa kisasi ni mtu mbovu. Tunalipa kisasi kwa sababu sisi safari tumeimarika zaidi. Yaani wewe kama timu yako ni wavunja kuni, huwezi kusema naenda kulipa mtu kisasi. Huwezi.
Ukisema wavunja kuni unamaanisha nini?
Ikiwa timu yako ni mbovu, timu ya kuungaunga, hauna uhakika nayo, hauwezi kusema na kwenda kulipa kisasi. Hata hayo mataifa unasikia ametangaza vita, anaangalia kwa jeshi lake, anaangalia na wapinzani, afu anasema twende. Kwa sisi tumedeclare kwamba tunakwenda kulipa kisasi. Haimaanishi tumemdharau Rivers. Inamaanisha sisi tumefanya tathmini yetu kutoka kwenye mchezo wa mwisho sisi na Rivers. Timu yetu imeimarika kwa kiwango gani? Benchi yetu la ufundi tumeliimarisha kwa kiwango gani? Tumeongeza wataalamu pale. Hamsemi. Tumeongeza pale match analyst ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa na mchango kwa kocha mkuu na wasaidizi wake. Timu yetu ukiangalia tumeongeza baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa na impact ya moja kwa moja kwenye squad yetu. Angalia aina ya uongozi ambao tuko nao. Ukiona timu ya Afrika inakwenda kufanya vizuri away, maana yake ina viongozi bora ambao wanajua kuzichanga karata zao vizuri away, hasa kwenye logistic ya kuiandaa timu. Sisi tumesafiri na kumtoa Club Africain, tumeondoka hapa wiki moja kabla mchezo. Tena tumeenda kukaa Sousse kule nje kabisa ya mji wa Tunis, kijijini huko tumeenda kukaa kambi. Tumekaa kule siku 4. Tukasafiri kuja mjini mwendo wa masaa 3 kutoka Sousse kuja Tunis. Tunis tumekaa hapa, tumetrain siku nyingine siku 3 tunacheza mechi. Timu gani nyingine Tanzania inafanya hivyo? Sasa hiyo ninakuonyesha akili ya viongozi ambao tuko nao, lakini pia misuli financially. Sisi tuna udhamini hapa tumepata wa haya, financially tuko vizuri, watu wataka kukiri hili. Viongozi wana akili, financially kibunda kipo, kocha tunaye, timu tunayo uwanjani. Kwa nini tusiamini tunakwenda kulipa kisasi? Kwa hiyo mashabiki wote wa Young Africans wote ambao jana wamepokea draw kwa furaha, na kuhakikishia furaha yao ni kwamba tunakwenda kulipa kisasi.
Lakini yale wanasema kwamba furaha ikizidi mwisho wa siku inaweza kuja kuleta matatizo, sababu unakuwa una furaha sana alafu unajiamini sana na mpinzani anakuangalia anasema huyu mbona anajiamini sana, anaweza kusoma kwa urahisi udhaifu wako.
Hapana. Tena nikwambie kitu. Sijui kwa nini waandishi hili mnalizungumza kwa upande mmoja. Niliona kuna mwandishi mmoja ameandika makala asubuhi ya leo ndefu kweli kweli. Anasema kwamba wakati draw inapangwa, nimeangalia viongozi wa Yanga, mashabiki wanaonekana wamefurahia hii video, wakiona Rivers wanaweza kwenda kuongeza kitu extra kwenye kujiandaa, wakafanyaje? Hivi unafikiri Rivers mpaka wanakwenda robo finali hawatakuwa na kitu extra kwenye mechi yao? Haya, tuseme kwa mfano draw imetoka pale sasa. Engineer amekaa pale, mwanasheria wetu Simon Patrick amekaa pale. Yanga na Rivers United afu tumeanza vilio. Vilio pale, kila mtu kilio, kachukua leso, ndio Rivers wangeenda kutonea huruma. Kwa bwana panga draw, bwana Yanga amelia sana baada ya draw, kwa hiyo akija huku tupunguzeni speed. Kweli?
Sema hiyo ingekuwa mpya nayo hiyo.
Ndio nasema watu wanataka hivyo. Maana tumepiga makofi, tumeshukuru Mungu bwana, kaja mpinzani wetu kacheza naye finali imekuwa nongwa. Basi tuwaambie watushauri mechi inayokuja bwana nusu finali tucheza na Pyramid. Tukimfunga tuanze vilio bwana. Wote yani kwa tuko airport vilio mchungu mzima.
Ili mpinzani akiona bana Yanga amelia kule atuonee huruma. Huo mpira wapi huo? Huo uchambuzi gani huo? Hatua ya knockout kama ya robo finali. Mtu akishafika pale, wewe either umelia, umecheka, umerua kimasai, umelala chini, umegaragara, upinzani utakuwepo. Ni mechi za dakika 180, home and away. Sisi tuna team, sisi confidence yetu ipo kwenye pitch. Sio unanielewa? Confidence ya Young Africans ipo kwenye pitch, team tuliyokuwa nayo kwenye pitch. Kaangalie takwimu, yule mchambuzi mmoja, bonge moja la mchambuzi yule Ramadhani Mbwaduke. Anazungumza kwa facts.
Mzee wa data huyo.
Yaani yule ndo mchambuzi, mpi mileage.
Mtu nampa sana.
Anazungumza kwa facts kwamba Young Africans wakienda away, possession percentage yao iko hapa. Hauwezi kucheza vizuri away kama possession percentage yako iko chini. Ndio maana nikwambia fanya tathmini kwenye hii michuano ya Afrika. Sisi mechi tulio concede zaidi ni dhidi ya Monastir. Goli 2. Tulifungwa ndani ya dakika 15 zile goli 2. Benjamin Mkapa tumepata goli 2. Ile mechi ilikuwa knockout, tena zungumza tunaenda kwenye penalty. Kwa maana yake sisi tuna nguvu ya kucheza mechi ya away na nguvu ya kucheza mechi ya nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unafanya tathmini yako, anza kuangalia kwenye pitch Yanga wakoje. Unaelewa eh? Kwenye pitch Yanga wakoje? Technical bench yao Yanga ikoje? Fanya tathmini kwenye group stage. Takwimu za Rivers na basi tuongee sasa mpira. Sasa tuache sasa kucheka, tuongee mpira. Fanya tathmini za Rivers na Young Africans kwenye group stage. Nani ni favorite? Yaani watu wamefika hatua timu ya Tanzania ikiingia kwenye mashindano ikiwa top dog, yani kama ndio favorite, watu hawaamini ujue. Ndio mimi niliwaambia siku moja kauli mkaona utani. Hii Yanga level yake ingekuwa inashiriki ligi ya Misri, haki ya Mungu wote mngekuwa mnaimba mnaiogopa saizi. Yanga ndio bana liba ligi ya South Africa au labda ipo ligi ya wapi, ingekuwa inashiriki Yanga huko, haipo Tanzania. Watanzania wote hawa ndio wachambuzi kina Mzinga wote, makala kibao wachambuzi wa Afrika wangeanza pale. Huko sijui Equatorial Guinea kuna timu inaitwa Yanga ina unbeaten sijui michezo mingapi ilifikisha 49 kwenye ligi kashinda michezo 11. Hiyo ina Mayele kafunga sijui magoli mangapi, ina Musonda, ina goalkeeper sijui achane. Maana ndio makala tunasomaga. Sasa hizi ukisikia makala za Rivers utasikia. Sijui kuna mchezaji ukapiga tiktaka mechi gani sijui ya ligi, kumbe mechi ya ligi kacheza na timu tu kama Manyema huko. Unaelewa bwana? Lakini kwa sababu Yanga ipo Tanzania inakwenda kwenye draw, inapangwa draw kwenye makaratasi Yanga ina rise kuwa favorite kwenye hiyo mechi, huku tena nongwa. Watu wanataka sisi tuingie kama ambavyo Makolo wameingia kwenye draw yao.
Wale wameingiaje?
Yaani timu ya Tanzania ikiingia kujiamini kwenye draw, watu hawaamini. Ndio maana mimi niliwaambia watu jana, level ya Young Africans imekuwa kubwa kuliko uhalisia wa mpira wa nchi hii. Level yetu ni kubwa kiasi cha kwamba watu hawaamini kwamba Yanga inataka kuchukua ubingwa. Ndio maana imepangwa draw, Rivers ameonekana kibonde tena kwenye takwimu, sio kwa mdomo. Tumezungumza head to head ya mwaka 2021. Yanga tumekiri hawa jamaa walitupiga nje ndani. Na tumesema kuna fakta nyingi zilizopelekea bwana kutupiga nje ndani. Hatujalalamika, tumelearn kutoka pale. Kuna issue ya kanuni pale tuliteleza, kuna issue sio za corona walituwini wakati yaani kuna vitu vingi viliendelea. Hatukuwahi kulalamika, sisi tulichukua kama somo, tukaimarika, tumerudi kuwa bora zaidi. Msimu huu kwenye takwimu sisi na Rivers zikoje? Mbona wachambuzi hawafanyi mijadala? Wanafanya mijadala ya sura Hersi imeonekana ametabasamu, huyu kaonekana kapiga makofi. Fanyeni tathmini kwenye pitch Yanga na Rivers ikoje? Wallahi mimi mpaka nasema siku moja nitaacha kazi ya Yanga hii kwa siku tatu niende kwenye uchambuzi. Watu hawatoi takwimu, yani wewe tumepanga draw, mimi nitegemea leo saa hizi draw imepangwa, si ndio? Aibuke mchambuzi mmoja come up with the, kama ni makala au kama ni interview ambayo kuna details nyingi. Mfanyeni Mbwaduke interview, atakuja kuwasaidia Watanzania vitu vingi.
Tutazungumza naye.
Yaani mpaka mtu anasema bana, kuna mechi ya Simba na Wydad. Hii mechi kwa nini Wydad ni favorite? Aje mtu akae chini atoe takwimu, aelezee current Wydad wakoje, Simba wakoje, aelezee. Kuna mechi ya Yanga na Rivers. Yanga kutoka Tanzania, Rivers Nigeria, ligi ya Nigeria ipoje, ligi ya Tanzania ipo nafasi ya ngapi? Factors zote hizo mtu azijumlishe, unaelewa bwana? Haya, kwenye performance ya kwenye group stage, Rivers kundi lake lilikuwa na kina nani? Hizi timu za Rivers, kwa sababu kundi letu sisi ukiangalia wale kwenye kulikuwa kuna title favorite Mazembe alikuwepo, alafu kuna wale wanasema mtu ambaye anapewa nafasi ya kushangaza Afrika, Monastir alikuwepo. Kwa hiyo tulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa wanapewa advantage kubwa ya qualify kwenye kundi letu. Sisi tumequalify tukiwa kiongozi wa hilo kundi. Umeelewa? Fanya tathmini Rivers kundi lao lilikuwa kina nani? Mechi zao home and away zilikuwaje? Performance yao ipoje? Lete kwenye marakati afu waambie wa Tanzania bwana, hii mechi Yanga anaingia kama giant kwenye hii mechi.
Shida watu wengi wamezoea timu zetu ni underdog kwenye mashindano haya. Ndio hicho kizoea kwa maana timu ni underdog. Kwa hiyo ikitokea timu imerise kuwa giant kwenye mechi husika, watu hawaamini. Sasa niwaambie, tumefurahi jana, tunafurahi leo, tutafurahi Jumamosi na Geita. Makolo tarehe 16 hii mechi yetu ya mazoezi, tutafurahi pia. Tutasafiri kwenda Nigeria, tutafurahi pia, na tarehe 30 hapa mwisho wa mwezi huu inshallah tutafurahi, tunakwenda nusu finali.
16 ni mechi ya mazoezi.
Furaha yetu hamna mtu kutupangia. Wakati tunapitia magumu miaka ya nyuma, tunasononeka, tulikuwa weko wenyewe kama Yanga. Tumejenga timu imara, timu tishio Afrika, mtu atupangie furaha. Muda wa kufurahi, kwa hiyo tufurahie chooni.
Ngumu hiyo.
Bwana Yanga tuna timu nzuri.
Nayo ngumu hiyo.
Tunafurahi public, Yanga tuna timu nzuri, tuna timu bora ya kuchukua ubingwa Afrika. Either mnataka, mtaki, mnapenda, mpendi, ukweli ndio huo.
Imenishangaza tarehe 16 ya mechi ya mazoezi. Dabi, Kariakoo dabi.
Sisi tunawaza kuchukua ubingwa wa CAF Confederation. Hizi mechi nyingine ni za warm up kuelekea kwenye hayo malengo makubwa. Umeelewa? Ndio maana nimekwambia na unanamisha mjadala, na dili mjadala wa hawa ambao wamesema sisi tumekosea kufurahi.
Kwa bado uko hapo hapo uko nao.
Hawa kwa hiyo wanataka baada ya draw tutoke chooni sasa. Bana Yanga tutafuzu. He? Hiyo sio Yanga, tushavuka hizo level sisi.
Mambo yenu sasa hivi yani nyinyi mnapoamua kufurahi mnafurahi, na siku mkiamua kulia mtalia.
Tulikuwa hatukulia, tulilia wenyewe. Kipindi hicho tunafungwa sio na Gor Mahia goli ngapi sijui zile zilikuwa zile, sio tunafungwa na nani? Tulikuwa tunalia wenyewe, tunachekwa huko nje. Bana Yanga mbovu, Yanga nini, tunaumia wenyewe. Tumekuwa tena na timu nzuri tena, mtupangie jinsi ya kufurahi. Eh bwana, jana tumefurahi na tunaendelea kufurahi. Tuna timu bora. Huo ndio ukweli. Yaani kwenye makaratasi ukiweka Yanga sisi ni bora.
Na furaha ya muda mrefu. Jana ilikuwa tarehe ngapi?
Jana tarehe 5 mwezi wa 4.
Tarehe 5 mpaka tarehe 30 mnafurahi tu.
Tunafurahi mwezi wote wa 4 tunafurahi. Alafu sasa mtu anayeumia aandike hizo makala. Yaani furaha Yanga inakuumiza bwana, watu wameonekana pale wamefurahi sana. Hivi kweli wewe nikupe akili ya kawaida tu. Kwa hiyo shabiki wakija uwanjani kujaa maplayer wanajiamini kwamba watana nini? Watafungwa, kwamba watafungwa.
Hapana.
Tulivyoshinda hizi mechi zote 9 nyumbani kwa Mkapa hapa, 9. Kuna mtu alitupangia jinsi ya kujenga confidence ya timu yetu. Tumeshinda mechi 3 nyumbani hapa. Tumeshinda mechi ya ugenini. Kuna mtu alitupangia confidence. Bana mkifika sasa nyumbani pale, msiingie hivi, fanyeni hivi. Sisi tunayo technical bench ambayo inajua kucheza na saikolojia ya wachezaji. Hatutaki msaada wa mtu. Hatutaki makala ya mtu. Asitokee mtu ndio asaidie Yanga nikaandika. Hajaandika chochote na hatusomi. Umeelewa bwana?
Hataki andika, hata mtu akiona interview hii hapa akasema sasa hebu ngoja niende nikaandike, Ally Kamwe katukumbusha.
Hatutaki ushauri wa mtu yoyote. Tumefika robo finali kwa sababu ya akili ya uongozi wetu, ubora wa benchi la ufundi, ubora wa wachezaji na ubora wa mashabiki ambao tuko nao. Hatutaki msaada wa makala ya mtu yoyote kutushauri. Tunajua sisi tumefikaje hapa na tunakwendaje mbele. Asitupangie mtu furaha. Kawaambie jeni, Yanga wamesema watafurahi na tutakwenda Benjamin Mkapa mechi yetu ya marudiano tukiwa tuna raha, kwa sababu mechi hii ni mechi ya kisasi na kisasi ni haki na kitalipwa.
Bila shaka atakuwa amekusikia vizuri. Jamani, nimemsikia meneja habari hapo. Mimi siongezi neno, sipunguzi neno.
Usiongeze. Wewe jana ulifurahi, ulichukia na wewe?
Mimi Tanzania timu zote mimi nafurahi.
Ulifurahi mechi zote?
Timu zote nafurahi.
Mechi zote ulifurahi? Ah, sawa. Jana tumefanya kitu kikubwa. Kikubwa kwelikweli jana. Kikubwa sana. Tumetaka, unajua sisi tunapoelekea sasa hivi Young Africans, ndio maana mafanikio watu wanashindwa kuelewa. Siri kubwa ya mafanikio ya Young Africans, siri kubwa cha kwanza ni umoja ambao upo kwenye klabu yetu. Yaani klabu hii tukisema klabu tunamaanisha mashabiki, viongozi, wanachama, wachezaji, wote hao tunazungumza lugha moja. Furaha yetu ni moja. Ndio maana jana tukasema hii draw tuiangalizie pamoja hapa ofisini kwetu pametulia. Tumediscuss, tumefuturu pamoja, tumepanga mipango yetu, tuko pamoja wote tunazungumza lugha moja. Hiyo ikuti kwenye timu nyingine.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito.
Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.